Hali gani ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya PK Media, unaambiwa kufuatia semina iliyokuwa imeanza katika usharika wa KKKT Kijitonyama ikiongozwa na Rev Dr. Eliona Kimaro imelazimika kusimama kufuatia barua aliyopewa ya likizo ya siku 60 na kupelekea kushindwa kuendelea na semina hiyo, na rasmi jana ameaga usharika wa KKKT Kijitonyama. Mchungaji Kimaro amesema anatumia fursa hiyo kuaga usharika wa KKKT Kijitonyama na kuanzia kesho, yaani leo Juma, mchungaji Ana ataendelea kuwa mchungaji wa kanisa hilo, alisema mchungaji Eliona Kimaro. Kwa mujibu wa barua hiyo, ilisema mchungaji Kimaro atarudi tarehe 17 mwezi wa 3 2023, na barua inamuelekeza kuripoti makao makuu na sio usharika wa KKKT Kijitonyama ambapo atapangiwa sehemu nyingine. Mimi ni mchungaji wa Lutheran, ananukuliwa Kimaro akisema hivi. Aha, anaheshimu kiapo. Aha, alisema kwa kujitambulisha hivi: mimi ni mchungaji wa Lutheran ninayeheshimu kiapo changu cha kichungaji na kuishi katika kiapo changu cha kichungaji na maadili pia ya kichungaji kwa neema ya Mungu. Kwa sababu hiyo imenilazimu kutii amri na kwenda kwenye hiyo likizo ya siku 60 na baadaye kuripoti kwenye ofisi ya askofu kama nilivyoelekezwa. Asante, alisema Dr. Kimaro. Ni taarifa hizi ambazo zimeumiza wengi kwa kuwa ni mchungaji ambaye alionekana kuwafaa sana sana vijana na hasa binadamu wa kizazi hiki kutokana na mafundisho yake yenye kubariki wengi, yenye kugusa wengi, yenye kugeuza maisha ya kiroho na kimwili pia. Hakuwa mchungaji tu ambaye anabezi kiroho, bali alikuwa amebezi hata kimwili, hivyo kujibebea umaarufu na kujizolea sifa kede kede ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So vita hii wengi wameblame, waumini wengi wamelaumu, wengi wamekasirika bila kujua sababu ni nini, lakini mchungaji Kimaro amewaasa kwamba wawe watulivu, wamwachie Mungu, Mungu ndo anajua. Hajawahi kufanya kosa, ametii vyote kwa viapo vya kichungaji alivyosomea. Basi anasubiri siku 60 na makao makuu ndipo atapatiwa jibu kwa nini alipumzishwa na kupewa likizo hiyo na atapelekwa wapi. Basi mimi na wewe hapa hapa tutawajuza. Cha msingi zaidi, ili kupata taarifa zote muhimu juu ya wapi ataenda na kosa lake nini mpaka apewe likizo, utaipata hapa hapa baada ya wewe kusubscribe. Hakikisha una subscribe. Hapo chini utaona maandishi mekundu na herufi kubwa imeandikwa subscribe. Utagusa maandishi, baada ya muda mfupi yatatoka kubadilika rangi na kuwa rangi nyeusi. Basi utagusa alama ya kengele itakayojitokeza pembeni. Asante.